Kwa sababu leo ni maadhimisho ya wanawake. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naongea leo hii siku muhimu, tarehe 4 kwenye viwanja hivi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, alikuja mdogo wangu kiongozi wetu, alisimama hapa wakati ziwa limefungwa, akaniambia dada yangu na kusindikiza Kilando. Anaitwa DIONIZ Kipanya. Akawaambia kipindi hiki hatuli nyama wala samaki, matembele mbele kwa mbele. Kipanya ametekwa. Wanawake leo tunamwambia Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe ni mwanamke, wewe ni mama, Kipanya yuko wapi? Kipanya amekwenda wapi? Kipanya kama alikuwa mwizi, tuambieni kituo gani cha polisi yupo? Kama Kipanya alitenda kosa la jinai, tuambieni yuko gereza gani tukamwone. Wanawake wa CHADEMA tunamwambia Dr. Samia, tunakwambia kwa sababu ya mamlaka yako kama amiri jeshi mkuu, sisi wanawake wa Rukwa tunasema tumechoka kulia watoto wetu kutekwa kila siku, watoto wa CHADEMA. Kwa nini watoto wa CHADEMA kila siku? Uchungu uliousikia siku na mzaa Abduli ndio uchungu aliusikia mama yake DIONIZ Kipanya. Wote tuna maumivu. Kama ni upelelezi, tuambieni upelelezi umefikia wapi? Na kama DIONIZ ameuawa, wanawake wa Rukwa tunataka kujua ni wapi ndugu yetu amezikwa, ili tuende tukamstiri ndugu yetu. Mambo haya tunazungumza leo, tunamwambia kwa sababu ana mamlaka. Hatuna bunduki sisi wanawake wa CHADEMA, hatuna mabamu sisi, tuna midomo ya kusema, lakini Mungu tunayemwabudu ni mmoja. Hata ukiwa unatembelea helikopta, kuna siku pua yako imetazama chini. Tutalala sote. Najua hili jambo linaendelea. Tunahitaji kufahamu leo, kama nchi nyingine kuna Boko Haram, tuambieni watekaji wa Tanzania wanaitwa nani? Haiwezekani wasijulikane miaka 60 na. Mbona kama kuna shida CHADEMA mnatuambia mnaweza kufuatilia. Kwa nini hamjajua mpaka leo DIONIZ Kipanya yuko wapi? Alisimama kwenye viwanja hivi akawaambia anachosema mbunge, kufunga ziwa miezi 3 sio suluhisho la kuongeza samaki. Akawaambia watu wa Kilando, sasa ni muda wa kula matembele mbele kwa mbele, kwa sababu CCM wameamua mle matembele mbele kwa mbele. Leo DIONIZ hayupo. Wanawake wa CHADEMA tunakuambia na kukuomba Mheshimiwa Rais, wewe ni mama, tunaazimisha kipindi hiki cha mwanamke. Simama uonyeshe utofauti, huruma ya mwanamke ionyeshe kwenye uzazi wa mwanamke mwenzio anayelia leo juu ya mwanaye DIONIZ Kipanya. Sizungumzi kwa sababu na kuchukia. Kama kuna watu wanakuhujumu, wewe ni rais, watafute wanaokuhujumu waondoe kwenye kabineti yako. Tunahitaji kujua watoto wetu, waume zetu. Kipanya alikuwa baba, alikuwa mume wa mtu. Kipanya alikuwa kiongozi wa Sumbawanga mjini. Kipanya alikuwa msaidizi wangu wa mambo ya kisiasa. Tunahitaji kumuona Kipanya wetu, aidha akiwa hai au amekufa. Ni kazi yako kama amiri jeshi mkuu, na utuambie swala la utekaji mwisho lini? Vijana wetu kutekwa mwisho lini? Wanawake, niwaambie, ni mengi yanasemwa. Mimi ni mbunge wenu mliyenichagua. Baba zangu mko hapa. Familia yoyote yenye maendeleo inahitaji amani, inahitaji uhuru. Katiba yetu ya